كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, unafuatilia kipindi chako Albayinat, kipindi ambacho kinakujia ambacho kimebeba kunuzi ya asrar al-Quran al-Karim, na hayo huwezi kuyapata mpaka usuhubiane na Quran al-Karim, nikiwa na idadi ya mashekhe kama vile shekhe wangu Sheikh Ali Zuberi pamoja na Sheikh Ali Nasr, ambao itakuwa ndio ambao wanaweza kututolea mengi katika ambao wamekuja katika aya za Quran al-Karim. Leo biidhnillahi taala tukishika kwenye aya ambazo zinazungumzia masala ya mafungamano ya kindoa. Leo tukianza kushika na aya ambazo zimeshika mafungamano ya kindoa ambazo ndizo tutaweza kumalizia kipindi chetu hichi inshallah. Mafungamano ya kindoa kiupande wa dini ya Kiislamu ni mukaddasa na yanakuwa na misingi mikubwa, na katika misingi ya ndoa ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kututajia katika hii aya ambayo tunazisoma, kuna msingi mkubwa sana mashike zangu, ambao mimi kila nikisoma huwa naona maajabu ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah aliposema kwamba inapofikia kwamba basi hamuwezi kuendelea, basi ukae naye kwa wema au muachane kwa wema. Hii ni msingi mmoja mkubwa sana ambao nimeukuta katika maisha ya ndoa. Bali katika aya vile vile ambayo Mwenyezi Mungu ambayo inaonyesha kwamba ndoa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah
Hebu isome hiyo aya hiyo.
ni mafungamano mazito, ni aya ambayo Mwenyezi Mungu aliyosema kwamba wala tansawul fadla bainakum, kwamba msisahau fadhlani baina yenu.
wa ashabihi tabi'in bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, unafuatilia kipindi chako Al-Bayyinat, kipindi ambacho kinakujia ambacho kimebeba ya asrar al-Quran al-Karim, na hayo huwezi kuyapata mpaka uhusiane na Qur'an.
Hii ni misingi mikubwa, misingi mingine ndani ya ndoa, misingi mingine hata baada ya ndoa kuvunjika, lakini Allah sema wala tansawul fadla bainakum. Vile vile zikataja baadhi ya aya za kuhusu watoto, walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini, kuhusu wanawake ambao wananyonyesha, ikatajwa miaka miwili ambayo ni kamili.
Ikiwa na idadi ya mashekhe wangu Sheikh Ali na Sheikh Ali Nasr, ambao itakuwa ndio ambao wanaweza kutolea mengi katika aya za Qur'an. Leo biidhnillahi taala tukishika kwenye aya ambazo zinazungumzia masala ya mafungamano ndoa.
Lakini vile vile mwanamme katika masala ya mafungamano ya ndoa akafanywa kwamba walirijali alaihina daraja.
Leo aya ambazo mafungamano ya ndoa ambazo tutaweza kumalizia
Yakataja baadhi ya mambo, mtu akiwa amemchukia mkewe basi akamfanyia ila kuweza kujiweka naye mbali, akafanywa tahdid na sheria kwamba asiamue tu kwamba mimi nakutenga, akala kiapo, alafu bila ya sheria ikampa muda maalum, ukizidi hapo lazima ibidi ampe talaka.
inshallah. Mafungamano ya kindoa upande wa dini ya Kiislamu ni mukaddasa na yanakuwa na misingi mikubwa, na katika misingi ya ndoa ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kututajia katika aya ambayo tunasoma, kuna msingi mkubwa sana zangu ambao nikisoma naona maajabu
Vile vile kudhibiti idadi ya talaka, yote inaonyesha sheria namna gani ilivyokuwa imeweza kulinda haki ya wanandoa katika swala zao zima la ibada hili. Mimi nafikiri katika mudakhala huu nafikiri hizi aya tuweza kuzijadili, lakini afa kuweza kuzitoa siri mbalimbali.
sema kwamba hamwezi basi
Lakini katika baadhi ya maajabu katika aya hizi kuna tukio ambalo wanachuoni wengi wa tafsiri wamekuja tu wakaruka ruka, lakini hawakuweza kugusa, nayo ni aya ambayo ya sala ambayo imeingia ndani ya aya za mafungamano ya kifamilia, ambayo ni aya hafidhu ala salawati wa salati lusta wa qumu lillahi qanitin.
ukae naye kwa wema au chani kubwa sana ambao katika maisha, bali katika aya vile vile ambayo inaonyesha kwamba ndoa ni aya mafungamano mazito, aya ambayo sema kwamba wala baina, kwamba usisahau fadhila baina.
Alafu tunaona inarudi tena aya za kuhusu mafungamano, yani mpaka wafanya kuuliza ilikuwaje hii sala iingie hapa, wakati kwamba aya za mafungamano hazijaisha.
Hii ni misingi mikubwa, misingi mingine ndani ya ndoa, misingi mingine hata baada ya ndoa kuvunjika, lakini Allah sema wala tansau fadla.
Sababu ukisoma tu fa in khiftum farijalan au rukbana, alafu baadaye unakuta aya zinarudi tena nasema kwamba walladhina yatawaffawna minkum yadhuruna azwaja.
Vile vile zikataja baadhi ya aya za watoto walwalidati yurdina auladahunna haulaini kamilaini, kuhusu wanawake ambao wananyonyesha, ikatajwa miaka miwili ambayo kamili.
Naona kwamba hili tukio lilikuwa halijaisha, mbona zimeingia sala katikati yake? Mimi kabla ya kufungua mudakhala, katika baadhi ya hikama ambazo zimetajwa na wanawazuoni ni kwamba aya
Lakini vile vile mwanamume katika masala ya mafungamano ya ndoa akafanya kwamba walirijali alaihina
za mafungamano ya ndoa mpaka talaka Kuingia aya mbili za sala kwamba mtambue ndoa ni ibada kama ilivyokuwa sala.
Baadhi ya mambo mkewe akamfanyia ila kujiweka naye mbali, hadithi kwamba asiamue tu kwamba mimi nakutenga akala kiapo wala bila sheria kwamba muda maalum kiapo.
Hii ni moja katika baadhi ya lataifa ambazo zimetajwa na wanazuoni na nimeipenda sana. Mtambue masharti yake, kanuni zake. Ndoa ni kama vile sala, na ndio zikaingia aya mbili ambazo zimekuja kuzungumzia sala inayosema salatu wusta na vile vile salatu mtu akiwa kwenye hofu huku anafukuzwa.
Vile vile kudhibiti idadi ya talaka, yote inaonyesha sheria namna gani ilivyokuwa imeweza kulinda haki ya wanandoa katika swala zima la Nafikiri katika mudakhala
Naam, Sheikh wangu wa Sheikh Ali Zubair au Sheikh Ali Nasr katika tusema talmihati haraka haraka katika hizi aya, alafu naweza tukagusa baadhi ya vipengele inshallah.
na hapo kuweza kuzitoa siri mbalimbali. Lakini katika baadhi ya maajabu katika aya hii kuna tukio ambalo wanachuoni wengi wa tafsiri wamekuja tu wakaruka ruka, lakini hawakuweza kugusa, nayo ni aya ambayo ya sala ambayo imeingia ndani ya aya za
Nukta ya Mwenyezi Mungu alipoanza hapo na kusema talaqu marratani, talaka ni mara mbili,
Naam,
mafungamano ambayo ni aya hafidhu ala salawati wa salati wusta wa qumu lillahi qanitin.
kwa maana kwamba ana haki mwanaume kumwacha mke wake talaka ya kwanza, ya pili, maana akamwacha akamrejea, akamwacha akamrejea.
Tunaona inarudi tena aya za kuhusu mafungamano mpaka wafanya kuwaje sala iingie hapa wakati kwamba aya za mafungamano
kuuliza ilikuwaje hii sala iingie hapa wakati kwamba aya za mafungamano hazijaisha? Sababu ukisoma tu fa in khiftum farijalan au rukbana, alafu baadaye unakuta aya zinarudi tena zinasema kwamba walladhina yatawaffawna minkum yadhuruna azwaja, unaona kwamba hili tukio lilikuwa halijaisha, mbona zimeingia sala katikati yake? Mimi kabla ya kufungua mudakhala katika baadhi ya hikama ambazo zimetajwa na wanawazuoni ni kwamba aya za mafungamano ya ndoa mpaka talaka, kuingia aya mbili za sala kwamba mtambue ndoa ni ibada kama ilivyokuwa sala. Hii ni moja katika baadhi ya lataifa ambazo zimetajwa na wanazuoni na nimeipenda sana. Mtambue masharti yake, kanuni zake. Ndoa ni kama vile sala, na ndio zikaingia aya mbili ambazo zimekuja kuzungumzia sala inayosema salatu wusta na vile vile salatu mtu akiwa kwenye hofu huku anafukuzwa. Naam, Sheikh wangu wa Sheikh Ali Zuber au Sheikh Ali Nasr katika tusema talmihati haraka haraka katika hizi aya, alafu naweza tukagusa baadhi ya vipengele inshallah.
Nukta ya Mwenyezi Mungu alipoanza hapo na kusema talaqu marratani, talaka ni mara mbili,
Naam.
kwa maana kwamba ana haki mwanaume kumwacha mke wake talaka ya kwanza, ya pili, maana akamwacha akamrejea, akamwacha akamrejea, lakini ikishafika talaka ya tatu hawezi tena kumrejea, isipokuwa mpaka aolewe na mume mwingine, anaweza akamwoa tena upya. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kusimamisha kuwa na mchezo na kumvunjia heshima mwanamke. Ila asli mwanamke yuko chini ya mwanaume, rijalu qawwamuna ala nisa, mwanaume ndiye anayemuoa mwanamke, mwanamke ndiye ambaye, mwanaume ndiye anayetoa talaka kumwacha mwanamke. Hii impelekea wakati fulani mwanamke huyu akaishi katika mazingira magumu kwa huyu mwanaume. Na historia inaonyesha hivyo. Lakini katika moja ya fadhila kubwa ya Uislamu, imekuja Uislamu kumkomboa mwanamke, na watu wengi jambo hili hawalielewi vizuri, hawajasoma historia ilivyo, kwamba alikuwa vipi mwanamke kabla ya Uislamu. Kuja Uislamu mwanamke alibadilika katika hali gani? Moja ya vitu ambavyo Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke ni kumtengenezea mazingira mazuri anapokuwa anaishi na mwanaume na mumewe. Miongoni mwa hayo, asifanye mwanamke kama ni kitu ambacho hakina thamani. Kwa hiyo ukaamua mwache mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, unapotaka wewe, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Hapana, na heshima yake. Huu mkataba mzito ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita mithaqan ghalidha, akhadtu minkum mithaqan ghalidha, lazima ulinde maslahi ya kila mmoja, maslahi ya mume na maslahi ya mke.
Wa akhadhtum minhum mithaqan ghalidha,
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia hapa at-talaqu marratani, fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan.
Au tasrihu biihsan.
Kwa hiyo maisha ya ndoa yanatakiwa yawe maisha ambayo watu wanaishi kwa wema, na kama ikitokea kwamba mmojawapo hakuridhika na maisha haya, basi mwanamume amepewa nafasi ya nini? Ya kuacha, lakini mwanamke naye anayo nafasi pia, au sio jamani?
Anayo nafasi
Anayo nafasi kwamba ya kujivua kutoka katika ile ambayo tunaitwa al-khulu.
fima aftadat bihi. Naam. Alkhulu.
Sasa hii hali au hii aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inapozungumzia talaka inazungumzia kitu kimoja muhimu sana, kwamba haifai katika Uislamu wanaume kumnyanyasa mwanamke kwa njia yoyote ile, kwa kutumia kwamba yeye ndiye anayemiliki, ima akae na yeye na mwanamke au asikae naye. Na ndio unaona watu wengine fikia wakati
Mpaka imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepokea Muslim, asema la yafrak mu'minun mu'mina fa in kariha minha khuluqan radhiya minha al-akhar, yani asimnyanyase mwanamme kumnyanyasa mwanamke.
naam, radhiya min kumnyanyasa mwanamke
Akiwa atamchukia kwa tabia hii, basi ampende kwa nyingine,
kweli.
lakini asionyeshe alama ya chuki. Sasa watu wengi wamekuwa wakikaa na wanawake ni nongwa, akiwa nje yuko laini kama kuku, akiingia nyumbani ni kama simba yani, ushaona eh? Au kila kitu yeye anakuwa naam, yani anakusanya lawama tu, anakusanya makosa tu, basi hata mwanamke hamuoni kwamba ana kheri anaoifanya, wakati mwanamke mwenyewe anafanya kazi kubwa jamani, kazi ya kukuandaa wewe.
Fil baiti asadun wa fil khariji na'am. Sawa.
Yeye sasa hivi wewe hupo, sinema yake ni wewe, ataka ukirudi akuone, maana hakuoni saa zote, au sivyo? Halafu uende umgombeshe, waifanya mtu ile nyumba kama sehemu ya ugomvi na mambo gani, inakuwa yani kwa kweli ni shida sana.
Si sawa.
Kwa hiyo swala la talaka na ndoa ni swala lina haki kubwa sana.
Naam.
Kwa mwanamke atazame ukubwa wa haki ya mwanamme, na mwanamme naye aangalie haki yake ya kumlea mwanamke, sababu afaa aheshimike, sio kwamba tu amweka jikoni asonga dola lake, au sivyo bwana? Maana kama nguvu za mwili, kuku pia ana zake, au sivyo? Sasa kwa kweli ni kitu ambacho cha msingi sana. Naona daktari
Mimi na katika baadhi ya lataifi za yani sheria, kila kitu kama utakipeleleza kwa undani utaona maajabu sana. Kuna baadhi ya hizi aya ambazo zimegusa kuhusu masala ya ida, kwamba mwanamke anapokuwa ameachika basi kuna thalatha quru, lakini kuna huku tunaona kwamba huyu mwanamke ambaye naye kafiwa, ambaye huyu atakiwa akae miezi 4 na siku 10. Yani haya masala katika sheria ukiziangalia hizi aya unapata mazingatio makubwa sana. Lakini vile mwanamke ambaye yuko ndani ya ambaye amefiwa, muda wake ule wa ida haujafika kumalizika, yani sheria pia imekataza mwanamke asifanyiwe khitba katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu aliposema kwamba wala junaha alaikum fima aradtum bi min khitbati nisa, hapana ubaya yani kama mtafanya mafumbo mafumbo, naona ishara.
ishara,
Na hii inaonyesha kwamba mwanamke ni hodari zaidi wa kutambua mafumbo baina ya mwanamume na mwanamke. Mwanamke ni hodari kwa asilimia nyingi sana kutambua mafumbo hata kuliko mwanamke. Na ndio maana mara nyingi sana wenyewe wanamsemua sema mfumbe fumbo mfumbie mjinga, anasema atatambua sana.
wacha mafumbo, mjinga mwerevu atatambua.
Wanawake wanamsemea
Wacha fumbo, wacha fumbo. Mwanamke kwenye jambo la mume ni profesa. Jicho lako utakavyomtazama pia ajua jicho hili pale, huyu mwanamme ana jambo fulani, ima amekasirika au mwanamme pale kanitazama kwa maana nyingine, na atafanya jambo mpaka utaona alijuaje kama mimi katika
Aya basi shekhe, tupaache kidogo, tutaparudia. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi. Wajazakallahu khaira.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Ilikuwa kabla ya kwenda mapumziko tunasherehesha aya ambayo inazungumzia kuhusu mwanamke ambaye amefiwa, alafu sheria ikatuambia haijuzu kipindi hichi kumfanyia khitba, kwenda kumfanyia kumposa, kutafuta uchumba mpaka eda yake imalizike. Na kama itakuwa wataka ufanye muda mapema uwahi, kwa watu wakaja kwa kuwahi na wewe, kwamba inajuzu kwenda, lakini katika njia ya mafumbo. Na subhanallah, sheria hapa imeenda mbali kwamba mwanamke akifanyiwa mafumbo anakuwa ni hodari
Hebu daktari, toa mfano wa fumbo, yani kwa mfano kama wafumbia wasema kama neno gani, yani labda
wa kuweza kwamba wewe sio wewe ukimaliza eda tu utaolewa, sio au wewe huwezi, sio kuachwa.
wewe ukimaliza eda, wewe kwa ulivyo ukimaliza eda naona utaolewa na mtu kama doktori.
Mashaallah.
Wajitengenezea sura, unaona.
Au wewe yani
Utakwenda mbali, utakuwa karibu.
utakwenda mbali, waweza ukapata shekhe wa Arusha hivi, shekhe wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo subhanallah, sheria ilipokuja katika mambo ya ajabu, yani kwamba ilipokuwa wewe huwezi, lakini mafumbo nini ni guarantee lazima utafanya.
Allah.
Sheria ikatufungulia mlango, kaambia kwamba wala junaha alaikum, hapana ubaya juu yenu, yani fima aradtu bin khitbati nisa au aknantum fi anfusikum.
Ima.
Kwa nini? Alima Allahu annakum satadhkurunahun, Allah alijua kwamba nyinyi mtakuwa mtawakumbuka, mtawataja. Kisha Allah akasema illa an taqulu qawlan, illa an taqulu qawlan ma'rufa walakin la tu'iduna sirra illa an taqulu qawlan ma'rufa.
Walakin
Lakini vile vile katika jambo ambalo ni kubwa katika hii aya, Allah anasema hivi, wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu. Lakini nafikiri katika siku za nyuma zilizopita, Allah katika aya za Qur'an simu yote ikitumika uslubi mkali, alafu unakuja na pozo. Angalia, wa'lamu anna Allaha ghafurun halim. Allahu akbar, kwamba ile mwana tahadhari, anajua vile ndani ya nafsi mtu anakuwa na hofu, alafu tayari ikapoza katika sura ya ajabu.
Maana kila mmoja ni mgonjwa, aliye kwenye eda ni mgonjwa, amepewa muda miezi 4 na siku 10, inaonyesha, angalia namba 4 hii ilivyo, pia miezi 4 hii na siku 10 ndio muda ambao anaweza akatafakari zaidi na kupata nani anayemfaa.
Mashaallah, Allahu akbar. Kwa hiyo ni kipindi cha kufikiria nani
Wakati wa kuachwa ni thalathatu quru,
thalath quru.
ushaona eh? Atakaa itakuwa ameshaachwa, na ile thalathatu quru tumehurumiwa sisi tulio hai, kwa sababu yule amefiwa. Kwa hiyo yule atakayekuja ndiye anaweza kumchagua ni nani anayefaa na kumkubali, lakini yule aliyeachwa ni kipindi ambacho huyu mwanamume huyu, je, na mwanamke atakiwa kushamwacha baki nyumbani, aweza akavumilia kwa jinsi mtu alivyomzoea akamwacha hivi hivi? Sasa pale pana suspension ya kukusaidia wewe, laala Allah yuhdithu ba'da dhalika
Yahdithu ba'da dhalika amran.
Amri.
amra. Amra ni kwamba waweza ukarejea kwa maneno au kwa kunyemelea.
Katika jambo la jingine ambalo limetajwa na wanazuoni katika ida ya mwanamke aliofiwa kwamba ni arba'atu ashhur wa ashra, kwamba ndio kipindi ambacho kiumbe nakuwa amekamilika. Nasema hizi kuzidisha siku 10 ni ile kwamba mtoto apate kuchangamka, kuwe na ule uhakika, sababu miezi 4 tayari shakuwa ni kiumbe tayari kamili.
Zikaongezwa wa ashra, maanake tayari kuna ile taharukati ya huyu kiumbe kuweza kufanya kazi. Nao ni maajabu ya Mwenyezi Mungu katika kuweza kupangilia kila jambo katika sehemu kubwa sana katika.
Ahkamul hakimin.
Naam. Vile vile katika naona tumeingia kwenye talaka sana, tukasahau kugusa baadhi ya mafungamano mazuri huku nyuma. Sheikh amezungumzia talaka hapa akatupeleka sote, na mimi nikakimbilia kwenye aliofiwa. Lakini katika jambo ambalo pia limekuja ambalo ni zuri ni masala ya Sheikh hatuyagusa katika hizi aya za mwanzo kwamba lilladhina yuluna min nisaihim tarabbus arba'ata ashhur.
Mia ni nne hiyo. Wale ambao wanaotelekeza wake zao. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi ya kuvumilia miezi 4, kwa sababu akivumilia miezi 4 kwamba wewe hujatokea, anayo haki ya kupeleka kwenye vyombo vya sheria kwamba jamani, mimi mume wangu amenitelekeza.
Naam.
Ushaona? Kwa hiyo
Na katika jambo pia la ajabu, angalia mwanamke mwanamume pamoja na mambo makubwa aliyoyafanya, lakini Allah anasema fa infa'u fa inna Allah ghafurur rahim. Fa infa'u fa inna Allah ghafurur rahim.
wakirudi
Maana miezi minne katelekeza mwanamke, mambo mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama watarudiana, angalia ule ukubwa ya masala ya alaka, alaka ile mafungamano jinsi ilivyokuwa na ukubwa mzito sana.
wa haki ya alaka ya uhusiano.
Pamoja kuna mengi aliyoyafanya huku, lakini ameambiwa amesamehewa kutokana na uzito wa lile sala ambalo ameweza kulifanya.
Amelifanya
Wa in azamu talaqa fa inna Allah samiun samiun alim. Na je, la basa. Sheikh Ali, katika mudakhala katika hizi aya ambazo tunazozungumza za masala ya ndoa pamoja na kunyonyesha, imeonekana kwamba aya Mwenyezi Mungu aliposema kwamba wanawake kwamba imekuja katika sira kama vile ni habari, lakini kama imekuja kama ni kutolea habari ile sana, lakini ukiangalia kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Swala la kunyonyesha ndani yake pia lina ukhiari kufuatana na hali,
Naam.
kwa sababu ile aya ambayo imesema walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini
Yurdina auladahun haulaini kamilain
kamili
kamilain liman arada an yutimma arradhaa.
liman arada ar-radha'a,
Kuna waume wengine Allah amewajalia waweza wakavumilia zaidi, kumvumilia mke asome anyonyesha. Pia vile vile kuna wake wengine katika tabia yao, hata kama anyonyesha si rahisi kushika mimba. Akishakuwa anyonyesha kila kitu cha kata. Na wengine aweza kuwa anyonyesha humo humo ikaingia kwa siri siri. Sasa ilivyokuwa swala hili yani akmal kunyonyesha iwe miaka 2 uweze kumwachisha mwana nani mtoto.
zio
Lakini sasa yaweza ikatokea haikutimia miaka 2 kumeingia mwingine. Sasa je, ina maana huyu ulionaye atabidi anyonye kwako wewe wakati yeye ana mimba, wakati akinyonye kama anyonye uchafu? Sasa utakuta Allah ametuhurumia, liman arada an yutimma arradhaa, kwa anayetaka kutimiza kunyonyesha.
an yuzima ar-radha'a
Sasa ikifikia kwamba kumeingia hicho kitu chengine, akaona anyonyeshwe kwa njia ya maziwa mengine, ahlan wa sahlan, isije ikawa ile miaka 2 bwana bado, kwa hiyo napata madhambi, kumbe mtoto adhuriwe kati la dharara wala dhirar.
Wala dhira
Lakini pia kuna faida ya kiusuli alfiqhi, kuna dalala inaitwa dalalatul ishara kule kwamba wahamluhu wa fisaluhu 30 shahran, mimba yake na kumwasa, yani kumwachisha kwake ni miezi 30.
shahran 30
Na huku walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini, miaka 2 miezi mingapi?
kamilain
miezi 24
Miezi 24.
24
Na kule wahamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kumchukulia mimba na pamoja na kumwachisha ni miezi mingapi?
30.
30. Istadalla alulama anna alhamla yajuzu an yulada bi 6 ashhur. Wanachuoni wamestadili kwamba mimba inaweza ikazaliwa kwa miezi 6, kwa sababu kunyonyesha pamoja na Mimba pamoja na kuachisha ni 30, kwa maana kwamba akizaliwa kwa miezi 6 halafu akinyonyeshwa kwa miaka miwili ya miezi 24, ukijumlisha ni miezi 30. Na faswara ijma'an wakati wa maswahaba. Dalili hii amestadili Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akasema kwamba aqal muddat alhamli 6 ashhur, wakati wala hakuna hadithi. Walijma la yunsakh. Naam, alijma la yunsakh, ijma haifutwi. Sasa ndio maana utakuta masala ya mimba ukiangalia kwenye fiqhi hakuna hata miezi 6 iliyotajwa, lakini imekuwa ni swala ijma, vitabu vyote wasema aqallu muddati alhamli 6 ashhur, uchache wa mimba ni miezi 6. Imepatikana wapi? Dalala ishara, ukikusanya aya mbili hizi za Qur'ani, walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini wa hamlu wa fisalu 30 shahra, ukifanya hesabu ya kutoa kuta miezi 6 waweza ukazaa na miezi 24 ukaweza.
Shukran sana Sheikh Ali kwa mudakhala mzuri ambao umeweza kutupeleka katika daqaiqi asrar al-Quran al-Karim. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi kimefikia mwisho. Tukutane biidhnillahi taala kwenye kipindi kijacho. Wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.